Kenya yameta, nchi yang'ara.
Huu ni muktasari wa Muliko.
Hujambo na karibu kwa muktasari wa Muliko awamu ya saa 9. Jina langu ni Ian Mtoti Mgela. Waziri wa fedha nchini Henry Rotich anatarajiwa kusoma bungeni makadirio ya bajeti ya mwaka 2017-2018. Waziri Rotich anatarajiwa kuwasilisha bajeti ya shilingi trilioni 2.6, trilioni 1.7 ikitarajiwa kutoka kwa Wakenya kupitia ushuru.
Muktasari wa Muliko.
Pembe za ndovu zenye thamani ya takriban shilingi milioni 2 zimenaswa nyumbani kwa mama mmoja katika kijiji cha Nganja, wadi ya Ramisi, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale. Akizungumza na wanahabari afisini mwake, afisa mkuu wa polisi eneo la Msambweni Joseph Chebusitu amethibitisha kwamba pembe hizo zenye uzito wa takriban kilo 41.9 zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya magunia mawili zikisubiri kusafirishwa.
Muktasari wa Muliko.
Na wazazi wa kike katika kaunti ya Mombasa wamelaumiwa kuchangia vijana wao kutumiwa na wanasiasa katika mikutano ya kisiasa kuvuruga amani eneo hilo. Akizungumza na meza ya Muliko, mwenyekiti wa kundi linaloangazia maswala ya amani na usalama katika eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, Faisal Bahero, amesema kuwa ingawa kwa muda mrefu vijana wamelaumiwa kukubali kutumiwa vibaya na wanasiasa, imebainika kuwa akina mama ndio wanaochangia watoto wao kutumika visivyo.
Muktasari wa Muliko.
Shukran kwa kuungana nasi kwa sasa. Jina langu ni Ian Mtoti Mgela.
Na huo ndio muktasari wa Muliko. Muktasari wa Muliko.
Kampuni ya Kenya Power.